Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafii dhunubina wa qaidi masiratina nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tungali nao mfululizo wa darasa zetu za kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hasa katika msimu huu wa Rabiul Awwal, msimu ambao una tukio la mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika darasa yetu iliyopita tulijaribu kumtambulisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na hikma ya yeye kwa nini alianza da'wa yake akiwa na umri wa miaka 40, umri ambao unazingatiwa ni mtu ametoka kwenye marhala mbili za makuzi yake. Ametoka kwenye marhala ya kwanza ya utoto na kufanya kila kitu chini ya usimamizi wa wale ambao wanamsimamia. Kisha akapita kwenye marhala ya ujana, ujana ambao unampa mtu mwangaza wa kuamua awe namna gani baada ya kutoka kwenye utoto. Yule ambaye makuzi na malezi yake yaliathiriwa vibaya katika ukuaji wake, ujana utakuja kuamua awe namna gani katika mwenendo wake. Na yule ambaye makuzi na utoto wake ulikuwa hauna taathira mbaya, ujana unakuja kumwelekeza wapi aelekee. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akapita vipindi vyote hivyo ambavyo ukitaka kuvichambua na maisha yake Bwana Mtume alipitaje humo, ni darsa zitakuwa ndefu sana. Yani ujana wake wa kabla hajabaligh, utoto wake kabla hajabaligh na ujana wake mpaka anafika umri wa miaka 40. Hiki kitambo kina mambo mengi sana ya kumzungumza Bwana Mtume na kwamba alivuka vipi hapa, lakini historia inaonyesha alipambanulika kwa sifa kuu mbili zinazotajwa mno, nazo ni sifa ya kwanza ni ya ukweli, sifa ambayo imepotea katika sura ya dunia, imepotea kwenye siasa, imepotea kwenye maisha ya kijamii, imepotea kwenye kila nyanja ya maisha ya mwanadamu, ukweli hakuna. Lakini ni sifa ambayo kwenye ujana wa Bwana Mtume alisifiwa kwa sifa hiyo. Lakini sifa ya pili ilikuwa ni sifa ya uaminifu, sifa ambayo nayo imepotea kwenye maisha yetu yote, sio kwenye maisha ya siasa zetu, sio kwenye maisha ya kijamii, sio maisha ya kila nyanja. Kwenye maisha yetu ukiangalia, sifa ya uaminifu haipo, sio kwenye biashara zetu, nyanja za uchumi, sio kwenye elimu. Upande wa elimu hakuna amana al-ilmia, upande wa amana za kimada au za kimaana, kote huko uaminifu ni kitu hakipo. Lakini ujana wa Bwana Mtume ulisifika kwa sifa hii pia, pamoja na sifa ya ukweli aliyokuwa nayo, pamoja na sifa nyingine. Hatutaki kufungua sana utoto wake alipita namna gani na ujana wake uligubikwa na mambo yapi, lakini Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume aanze kazi akiwa na umri wa miaka 40, akiwa ameshapita katika vipindi viwili vya vya makuzi yake. Pia tuliona miaka 40 ni mtu mzima anayeanza utu uzima, ni mtu anayeanza utu uzima akiwa ameona vizazi vya utoto kadhaa vimepita, lakini ameishi miongo ya vijana kadhaa imepita, kama sio miwili basi mpaka mitatu. Marhala za utoto, za utotoni za wale vizazi vilivyopita karibu tatu, pengine ameziona au nne. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alimtaka awe mtume wa mwisho na ambaye hakuna ambaye atakuja kusahihisha yale majongo ambayo yatapakazwa na umma juu yake, ikambidi Bwana Mtume asafishwe kwanza na jamii yake kabla hajaambiwa kuwa nabii, kabla hajaambiwa kuwa mtume. Lau angepewa utume akiwa ni mtoto mdogo kama alivyopewa Nabiullahi Yahya alayhi salam, kama alivyopewa Nabiullahi Isa alayhi salam, unafikiri lau angepakwa matope yoyote, nani angekuja baada yake kumsafisha? Jamii haimjui, inamuona ni mtoto mdogo amezaliwa, anafanya matendo ambayo ni kinyume cha jamii inavyokwenda. Lolote ambalo lingeingizwa kama alivyoingizwa kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Janga laweza kuingizwa kwa mtume si kwa namna ya kuchafuliwa kwa nadharia hasi kwenye jamii. La, jamii inaweza kuja na fikra chanya lakini isiyokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Nabiullahi Isa alayhi salam aliabudiwa na mpaka leo kuna watu wanamuita Mungu kwenye maisha yetu. Unafikiri tuhuma kama hiyo ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu ni mbaya, lakini kwa yule anayeiamini anaiona ni nzuri kwake, anaitazama kwa mtazamo chanya, ingewekwa kwa Bwana Mtume akiwa amepewa huo utume akiwa ni mtoto kabisa, hakuna wakuja baada yake kuisafisha, ingekuwa namna gani? Kwa Mwenyezi Mungu alimweka mtume wake ili aweze kusafishwa na jamii kabla hajaanza kazi ya utume, pamoja na madhumuni mengine ya yeye kuambiwa aanze kazi akiwa na umri wa miaka 40. Bwana Mtume akawa na njia sasa za kupita, procedures ambazo wamezipita ili aweze kuukomboa umma, aweze kuiokoa jamii, aweze kuielekeza jamii kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jamii iishi kama anavyotaka Mungu na siyo jamii iishi kama inavyotaka yo yenyewe. Bwana Mtume, ndugu zangu, amekuja akianza kazi katika mazingira ambayo tayari jamii ina mifumo yake inaishi nayo. Ipo mifumo ya kijamii, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kibiashara, mifumo ya kielimu, mifumo katika nyanja zote. Tayari jamii ilikuwa ina mifumo yake inaishi nayo. Bwana Mtume kwenye kazi yake ilikuwa ana jukumu la kuondosha mifumo hiyo. Hata mifumo ya kidini ilikuwa tayari ipo kulingana na mitume ambao walitangulia kabla yake. Ilikuwa ni lazima arekebishe mifumo yote, njia zote zinazotawala maisha ya mwanadamu, aweke mfumo wake ambao ni bora zaidi kwa maslaha ya mwanadamu yeye mwenyewe binafsi, maslaha ya mwanadamu na mafungamano yake na viumbe wengine katika ulimwengu, lakini pia maslaha baina yake mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi kwamba aje tu asiwe na mifumo maalum, asiwe na procedures za kupita ili kuweza kuionyesha jamii kwamba mfumo bora ni huu ambao nimekuja nao mimi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivyo ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, njia ya kwanza, procedure ya kwanza aliyoanza nayo ni ile ambayo ipo ndani ya Qur'ani, aya ya kwanza alipojiwa na Jibril akiwa yuko Jabal Hira. Aya kwanza inamjia Bwana Mtume, anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba.
Maneno mafupi sana haya. Soma. Hakuambiwa asome nini, lakini akisoma iwe ni bismi rabbika, ni kwa jina la Mola wako mlezi. Alladhi khalaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ambaye Mola mlezi wako huyo ambaye ndiyo ameumba. Unakuta kuna vitu kadhaa kwenye aya hii, vitu kadhaa. Cha kwanza katika aya hii ni suala la elimu. Cha kwanza, njia ya kwanza aliyoipita Bwana Mtume kabla hajawaambia watu wake mnatakiwa mswali, anayetaka hivyo ni Mungu wenu aliyewaumba. Kabla hajawaambiwa mnatakiwa mfunge, kabla hajawaambia mnatakiwa msizini, kabla hajawaambia mnatakiwa muwatii wazazi wawili, kabla hajawaambia mnatakiwa nyinyi muende mkahiji Maka, kabla hajawaambia ibada yoyote. Ibada ya kwanza aliyokuja nayo Bwana Mtume katika kuukomboa umma wake, risala yake ilianza na Iqra. Ilitaka kumkomboa mwanadamu kielimu, kimaarifa, kifikra. Ukombozi wa fikra kwa mwanadamu utakuwa ni chanzo cha mabadiliko yote. Ukombozi wa kielimu, wa maarifa na kujitambua kwa mwanadamu itakuwa ndiyo natija, itakuwa ndiyo zao la kwanza litakalozalisha au mbegu ya kwanza itakayozalisha mabadiliko katika kila nyanja. Kwa Bwana Mtume alianza kujenga ubongo wa mwanadamu. Alianza kwenye prosija ya elimu kumkomboa mwanadamu upande wa akili, hali ya kuwa mwanadamu ana nyanja nyingi za maisha yake. Mwanadamu, ndugu zangu, ana akili, mwanadamu ana mwili wake, mwanadamu ana hisia zake, mwanadamu ana kila upande ambao anao aliyoumbwa nao na Mwenyezi Mungu. Katika nyanja zote hizo, pande zote hizo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alianza na upande wa maarifa ya mwanadamu. Alianza na upande wa akili ya mwanadamu na fikra za mwanadamu, utambuzi wa mwanadamu. Aya ya kwanza ikamjia ikimwambia iqra, soma. Ujumbe wa Bwana Mtume, risala yake ilianza na aya hiyo. Ndugu zangu, elimu ndiyo ukombozi wa kwanza kwa mtu. Na ukitaka kujua Bwana Mtume alilenga nini, risala yake ililenga nini mpaka kuanza na elimu, leo angalia wewe mwenyewe hapo ulipo, kila ambacho kimekuzunguka, kila ambacho utakitazama na kukiona, kila ambacho kitakuwa kwenye upeo wa macho yako au ndani ya fikra zako, utagundua ni matokeo ya elimu. Sio mavazi uliyoyavaa, ni natija ya elimu. Sio chakula unachokula, utaona ni natija ya elimu. Sio usafiri unaosafiria, utaona ni zao la elimu. Kila kitu kinachokuzunguka mpaka pale unapolala utaona ni matokeo ya elimu. Kila ukifumbua macho yako, kilichopo mbele yako utaona ni matokeo ya elimu. Hapa utaona ukubwa wa lengo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa kuanza na elimu kwenye risala yake. Hakuanza na kingine chochote. Utaona faida ya kwa nini Bwana Mtume alianza na maarifa kwa mwanadamu. Alianza na fikra zake, alianza na mawazo yake, alianza na utambuzi wake. Risala ikaja kumwambia iqra, soma. Na yeye mwenyewe akawaambia Waislamu, talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi iliyokokotezewa mno. Talabul ilmi faridhatun, Sio faradhun kama ambavyo mwingine lau angezungumza kwa Kiarabu chake asingeeleta hili neno faridha katika sigha ya namna hii, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliisuka ibara yake kwa namna hii. Ni faradhi mno, ni wajibu muhimu sana, ni walazima kweli kweli juu ya kila anayejipamba na sifa ya Uislamu, awe mwanamke awe mwanamme, lakini elimu iwe ndiyo kipau umbele cha kwanza kabisa kwenye maisha ya kila ambaye anajipamba na ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, Bwana Mtume risala yake, procedure yake ya kwanza ikawa ni hiyo. Watu wakaanza kuitafuta elimu, ikawa elimu ni dhalatul mu'mini, ni kitu kilichompotea mu'min, anakitafuta kama vile mchungaji anavyotafuta windo lake. Ikawa ni dhalla, ikawa ndiyo windo la kutafutwa. Watu wakaanza kuitafuta ilmu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuanza na miundombinu kwenye jamii yake. Akawaambia, ebu tutengenezeni barabara kutoka hapa Madina mpaka Maka ili tukienda kuhiji tusipate tabu. Hapana, alianza kuwatengeneza watu, alianza kutengeneza akili za watu. Hakuenda kwenye hisia zao, kwa sababu mambo ya kihisia wakati mwingine wanadamu huyaendea pasi na akili. Lakini jambo la kihisia ukiweka pamoja na elimu na maarifa, jambo hilo linatengamaa. Hakuanza na atifa, hakuanza na upande wa mwili wa mwanadamu, atengeneze mwili wake au ile personal hygiene ya mwanadamu. La, alianza na fikra yake, haya mengine yote yatakuwa sawa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifika mahala, ndugu zangu, hata akitoka kwenye vita mbalimbali, akiwateka mateka mbalimbali, na mna ya kujikomboa mateka wale, alifika mahala akawapa sharti la kuwafundisha maswahaba wake kile wanachokijua katika kusoma na kuandika, ili aweze kuwakomboa Waarabu. Waarabu hawakuwa ni watu wanaojali elimu, pamoja na upeo mkubwa wa akili zao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaweka kiasi cha mtu kujikomboa kutoka kwenye kuwa mateka wa kivita wa Bwana Mtume ni kumsomesha mmoja wa maswahaba au wawili watatu mpaka wajue kusoma na kuandika. Wakifanikiwa hilo, na yeye atakuwa yuko huru. Lengo ni kuhakikisha jamii yake inakuwa na elimu. Ndugu zangu, ni kwa elimu, bil ilmi yu'rafu Allahu wa yuwahhadu, kupitia elimu anajulikanwa Mwenyezi Mungu na kupwekeshwa. Ukiwa huna ilmu huwezi kumjua Mungu na huwezi kuijua tauhidi halisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil ilmi yu'badu Allahu, na kupitia ilmu pia anaabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huna ilmu, ibada zako zitabaki nyuma mno, zitakuwa ni ibada zisizo na natija. Wa bil ilmi, na kupitia ilmu, kupitia elimu ndugu zangu, yu'rafu alhalalu walharamu, inajulikanwa halali ni ipi na haramu ni ipi. Wal ilmu imamu alaqli, na elimu ndugu zangu ndiyo imamu, ndiyo kiongozi wa akili ya mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaanza kupita kwenye elimu katika kumkomboa mwanadamu. Hakujenga kingine chochote kwa mwanadamu, hakuangalia uwanja mwingine wote kwa mwanadamu, alianza na hili, na kweli ndiyo maana akafanikiwa ndugu zangu. Hivyo procedure ya kwanza kwa Bwana Mtume ilikuwa ni elimu, lakini tunapoiendea aya hii vizuri tunaona alilenga elimu kwa namna ipi ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.